Za asubuhi watazamaji wa ITV popote pale mlipo duniani, karibu sana katika kipindi cha Kumekucha. Mimi ni Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada, kipindi hiki na nafasi ya wewe kukujuza kile ambacho kimejiri katika magazeti na mahojiano, na ninaenda moja kwa moja kwa Farida Mbilinyi ambaye yuko tayari kutujuza yaliyojiri katika magazeti. Farida, habari za asubuhi?
Salama kabisa Benjamin Mzima.
Salama kabisa. Karibu sana kwa udondozi wa magazeti.
Asante sana. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika udondozi wa magazeti asubuhi ya leo, na moja kwa moja ninaanza na gazeti la Nipashe. Shahada haitoshi, ujuzi AI unavyoamua nafasi za ajira nchini. Waajiri nchini zikiwamo benki kubwa sasa wanatanguliza ujuzi wa AI na data katika ajira. Mabadiliko ya dunia kama hatua ya UAE kuelekea serikali inayotumia akili unde yanayoonyesha umuhimu wa mageuzi ya elimu. Lakini waguna viongozi upinzani kulamba uteuzi serikalini, mwendelezo wake ukurasa wa 15 gazeti la Nipashe. Serikali yajenga nyumba kwa ajili ya vijana ni habari pia imepewa uzito katika gazeti la Nipashe. Tanzania Rwanda zaweka msingi mpya wa ushirikiano. Tanzania Rwanda zaweka msingi mpya wa ushirikiano. Biashara kati ya nchi hizo yaongezeka. Rais Samia Kagame wakubalia na kuondosha vikwazo vya biashara na kodi. Lakini taarifa nyingine hapa, vijana walivyotoka vijiweni hadi kuwa wamiliki wa miradi. Upungufu wa wakunga wazidi kutishia maisha ya mama na mtoto, ni ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe kama inavyoonekana siku ya leo. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni mjadala uteuzi wa Munisi baraza la mawaziri, anakuwa kiongozi wa upinzani wa kwanza kuteuliwa kabla ya kuhama chama. NCCR yatoa msimamo, wadau wagusia mbinu za siasa maridhiano. Lakini sintofahamu kwa wasichana wawili kutoweka Arusha ni habari pia ambayo imepewa uzito gazeti la Mwananchi. Taarifa nyingine, sindano ya kinga VVU kuanza kutumika mwakani. Taarifa nyingine hapa ni makubaliano ya Rais Samia Kagame yamebainishwa katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi, na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele kabisa. Gazeti la Uhuru, Tanzania Rwanda zagusa mambo sita. Marais Samia Kagame wakubaliana kushirikiana katika masuala ya nishati, miundombinu ya reli ya kisasa, ulinzi, usalama pamoja na afya. Kidato cha sita kuanza mtihani, watahiniwa 133,655 wanatarajiwa kufanya mtihani wa kidato cha sita unaoanza leo hadi Mei 25 mwaka huu. Lakini SMZ kuimarisha huduma za hija ni habari pia katika ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru. CCM yaipongeza SMZ kupandisha mishahara. Dr. Samia mteua Mahimbali mtendaji mkuu TEMESA. Sangu asisitiza umuhimu wa sheria kanuni za kazi. Lakini serikali kuendeleza ushirikiano na taasisi za dini ni kauli ya kwake Waziri Mkuu Mheshimiwa Mwigulu. Haya, na hivi ndivyo inavyoonekana gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Habari Leo, Tanzania Rwanda kibiashara zaidi, bidhaa za Rwanda kupata huduma maalum, miundombinu kuimarishwa, TANESCO kuwauzia umeme, Rais Kagame ashukuru wa Tanzania. Lakini Tanzania Kenya zang'ara kibiashara East Africa Community, Ulega aonya madalali nyumba za watumishi Temeke. Serikali ya saini mkataba kuchimba gesi ya helium, mradi kuiwezesha nchi kung'ara madini ya kimkakati. Lakini habari nyingine hapa, wanaojiandaa kuoa kuolewa washauriwa kuzingatia umri, watumishi 7 kufukuzwa kazi Geita. Gazeti la Habari Leo kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Nikigeukia katika upande wa magazeti anaandika kwa lugha ya Kiingereza, naanza na gazeti la The Guardian. Habari kubwa hapa ni kuhusiana na walichokizungumza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Rwanda Mheshimiwa Kagame katika mambo walokubaliana, pia makubaliano katika masuala ya biashara, uwekezaji, usafirishaji na vitu kama hivyo, yote yamebainishwa katika gazeti la The Guardian ukurasa wake wa mbele, lakini undani wake umeandikwa pia katika kurasa za ndani. Wawekezaji Uturuki waongeza nguvu kwenye uchumi wa bahari au uchumi wa buluu. NECTA yatangaza ratiba ya mitihani ya kidato cha sita pamoja na walimu. Ni gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Katika gazeti la Daily News habari kubwa ni kuhusiana na Tanzania na Rwanda kuimarisha ushirikiano katika masuala ya biashara, uwekezaji, usafirishaji, ulinzi pamoja na masuala ya nishati. Pia amebainishwa katika gazeti hili la Daily News.
Lakini Tanzania ni mshirika wetu muhimu wa kimkakati, ni kauli ya kwake Rais Kagame. Lakini watahiniwa zaidi ya 133,000 kufanya mtihani wa kidato cha sita. Gazeti la Daily News kama linavyoonekana ukurasa wake wa mbele kabisa. Gazeti la The Citizen, habari kubwa hapa ni uteuzi wa mpinzani katika baraza la mawaziri ulivyoibua gumzo. Lakini taarifa nyingine hapa ni mikopo ya papo kwa papo yaongezeka huku wataalam wakipata wasiwasi, na wamezungumza mengi kabisa katika gazeti la The Citizen kurasa zake za ndani kabisa, kama inavyoonekana The Citizen kurasa wake wa mbele. Na nikigeukia katika upande wa habari za michezo na burudani, moja kwa moja ninaanza na gazeti la Mwanaspoti. Mzani uko sawa. Mzani uko sawa ni kufuatia dabi ambayo imechezwa hapo jana. Watani hawa wakafungana bao 2-2. Mzani uko sawa. Lakini Chama atikisa tena, aibuka shujaa wa mechi. Ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Mwanaspoti, na ndio habari kubwa imebeba gazeti kwa ukurasa wa mbele. Lakini ukurasa wa nyuma, sisi hao Man United yarudi UEFA kibabe, Ferguson awahishwa hospitali. Kunani? Tafuta gazeti la Mwanaspoti ujue kilichomkuta huyu Ferguson mpaka amewaishwa hospitali. Lakini hata akiacha kazi anaishi kibosi. Ni kocha wa Man City Pep Guardiola. Anaishi kibosi sana tangu apate jina akiwa Barcelona, na timu zingine zingine zimebainishwa hapo. Gazeti la Mwanaspoti katika upande wa kimataifa inavyoonekana hivyo. Gazeti la Habari Leo kurasa wa nyuma, michezo na burudani, Shime ajipanga kushinda nyumbani. Bahati yao imeandikwa kwa maandishi meusi makubwa, bahati yao. Sasa sijui nani hapa, lakini hapa ukiangalia kuna picha hapa, kiungo wa Simba Daudi Semfuko akijaribu kumtoka beki wa Yanga yao kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Alafu chini ndo kuna hayo maandishi bahati yao yameandikwa hivyo makubwa. Shime ajipanga kushinda nyumbani, nimeshaisoma hiyo. Lakini Mwana FA au anogesha usiku wa Professor J. Draw kufuzu AFCON 2027 kufanyika Mei 19. Gazeti la Habari Leo katika upande wa habari za michezo na burudani. Jasho limemwagika. Haya mambo hayo ya dabi yameandikwa kwa ukubwa wake kabisa katika gazeti la Uhuru, lakini zilikuwa zimeambatana na picha mbalimbali za jana katika dabi iliyochezwa katika uwanja wa Isamuhyo. Lakini Azam FC macho yote kimataifa. Bondia Kasim afichua siri ya ushindi Uingereza, hapatoshi mashindano kuogelea Afrika 2026. Gazeti la Uhuru upande wa habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwananchi, nchi sasa imetulia, imeandikwa hivyo tu, nchi sasa imetulia, lakini kwa kuna picha mbalimbali pia za wachezaji wa Yanga pamoja na Simba zile za jana kama inavyoonekana gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe, Simba usajili kimya kimya, yajitosa kwa beki mzawa ambaye imewekwa hapo. Ukitaka kumfahamu huyo beki mzawa sasa lazima utafute nakala ya gazeti la Nipashe uweze kumjua kwa undani. Shibe ahidi Tanzanite Queen kupindua meza. Gazeti la Nipashe kama inavyoonekana siku ya leo, ukurasa wa nyuma kabisa. Mtazamaji, gazeti hili la Nipashe linanipa fursa mimi kuhitimisha udondozi magazeti asubuhi ya leo. Ni nafasi kwako wewe kutafuta nakala mojawapo au zote uweze kujua undani wa taarifa hizo. Benjamin.
Naam, Farida, shukrani sana, asante sana kwa udondozi wa magazeti. Shukrani mtazamaji, umeweza kumsikia Farida Mbilinyi akikamilisha udondozi wa magazeti.
Asante Benjamin.
Baada ya mapumziko mafupi, turejea tena hapa ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha. Tafadhali endeleeni kwa pamoja nasi.